Basi niliwakuta wazee walioshiba miaka wamekaa chini ya mti, alafu walikuwa wakibadilishana habari za ndemi na mathathi, na kwa kweli walikuwa wazee wa kupendeza. Unaona vichwa vyao vinang'ara ng'aring'ari kwa shungi la mvi, alafu mazungumzo yao yaliambatana, yalikwenda sanjari na cheko taanusi. Sasa wakati wale wazee wanazungumza pale mara akapita Kijulanga. Sasa alipopita Kijulanga, mzee mmoja akamwambia mwenzake, naomba kuchechawiza, naomba kuchechawiza. Mzee mwenzake akamwambia sawa, naam, chachawiza. Yule mzee akasema, unamuona yule Kijulanga? Yule ni danga la mwana, mtoto hariri kabisa, na pia amejaa hasanati. Hata anapotaka kusema jambo la kukefa kefya, yule mwana anatanguliza kwanza ashakumu. Kwa hiyo anatanguliza kwanza ashakumu, alafu akacheka sana wale wazee, alafu akasema, nachelea kusema kwamba vijulanga wa namna hii, kijulanga kama huyu ni adimu sana kupatikana katika kipindi kama hichi, ni adimu kama kuliona ua la mkuyu bara, ama ni adimu sana kama kuiona barafu ya kukaanga. Basi wakacheka sana wazee kwa sababu ya yule Kijulanga, wakasema Kijulanga yule ni danga la mwana na pia Kijulanga yule ni mtoto hariri. Basi mi nikawaacha waendelee na habari zao za ndemi na mathashi, mimi nikashika kiguu na njia. Jina langu naitwa Joramu Nkumbi, mpaka wakati mwingine nayayuka huku nikiweseka kiwenda wazimu. Kweli yule mwana alikuwa ni danga la mwana, manake ni ngumu sana kumkuta amejawa harubu. Jina langu naitwa Joramu Nkumbi, mpaka wakati mwingine, wabadu wakatabahu fakir.